Na kipofu ataona leo. Kama kuna muujiza, muujiza umefanyika leo ndani ya kata ya Kibamba. CCM oye! Mmejihakikishia kwamba sikio la kufa halisikii dawa, lakini saa ya uponyaji kwa kata ya Kibamba ni sasa. Kwanza namuomba mwenezi wa tawi la Kibamba aje hapa mbele. Namuomba katibu wa UWT wa kata aje hapa mbele. Namuomba katibu wa jumuiya ya wazazi wa kata aje hapa mbele. Namuomba katibu wa kata aje hapa mbele. Katibu kata hapa mbele. Hapo chini. CCM oye! Ndugu zangu wana CCM, hebu angalieni wale kwanza, wana CCM wenzetu. Naanza kwa kusema hivi, changamoto kubwa ya kata Kibamba iko sehemu mbili. Iko sehemu ya chama na iko sehemu ya serikali. Sasa nitaanza na chama. Hawa walioko mbele yenu ni viongozi wenye nafasi zao walioaminiwa na wana CCM kwa kupewa nafasi za kuchaguliwa. Lakini hawa waliosimama mbele yenu wote wamekunywa pombe, wote wamekunywa kilevi. Nasema hivi, wote wamekunywa kilevi, wote wamelewa. CCM oye! CCM oye! Nilikuwa na mamlaka ya kuwatoa nje ya kikao, lakini kwa sababu tuna ajenda nzito na nyeti kwa mustakabali wa chama chetu cha Mapinduzi, hususan kata hii ya Kibamba, watabaki ili tumalize kikao tukianze nao pamoja na tumalize nao kwa pamoja. Naomba mrudi kwenye nafasi zenu. CCM oye! Sihitaji maelezo. Rudi kwenye nafasi yako. CCM oye! Nianze kwa kusema kumekuwa na malalamiko mengi. Naomba ukibishana na mimi nitakutoa nje. Mwenezi wa Kibamba, ukibishana na mimi, mimi ni mwenezi wako wa mkoa. Ukibishana na mimi nitakutoa nje. Tunazungumza mambo very serious kwa ajili ya mustakabali wa chama. Na nimetangulia kusema kwamba kikao hiki ni kikao cha kazi, sio kikao cha kula bata hiki. Tumekuja hapa kuzungumzia mambo ya chama. Hatujaja kuzungumzia kitchen party wala send off wala big party. Tumekuja kuzungumzia mambo ya chama, chama ambacho kimepewa dhamana na Watanzania. Hiki sio chama cha majaribio kama vyama vya wenzetu ambao wako kwenye majaribio. Sisi hatuko kwenye majaribio, sisi tuna uhakika wa kile tunachokifanya. Kwa hiyo naomba usikivu, naomba discipline ya hali ya juu. Hatujaja hapo kucheza. Naanza kwa kusema yafuatayo. Katibu wa UWT wa kata amekula hela za michango kutoka kwa wanawake wenzie. Amekula hela hizo kutoka kwa zaidi ya shilingi 50,000 kutoka kwa diwani pia wa viti maalum Ubungo. Ubadhirifu uliopo ni kwamba kuna ujanja ujanja ulifanyika. Katibu wa UWT akishirikiana na mwenyekiti wa tawi la Kibamba
Wako wapi hao?
mpaka leo hii wako madarakani.
Wako wapi?
Wamefanya ubadhirifu wa hela, wamechangisha hela kwa watu, wamekula hela za watu, na leo mpaka hii bado mnawaacha, bado wako kwenye nafasi zao. Hiki sio Chama cha Mapinduzi.
Ninachokijua mimi. Na kama nimesema uongo kwamba katibu wa UWT,
Subiri, subiri mnieleze. Katibu yuko wapi wa UWT? Ndio huyo alikuwa amelewa hapa? Eh? Haya. Mwenyekiti wa tawi la Kibamba. Hayupo hapa. Akimbia.
sasa nawauliza, naomba tutulie. Haya ninayozungumza mimi yana ukweli yana uongo? Naomba kina mama wawili waje hapo watoe ushuhuda, wathibitishe kauli yangu, ambao njoo. Tumesema tutasema kweli daima. Haya mama, hebu eleza nini kilitokea.
Na hali ikoje hadi sasa?
Mimi hapa kwa jina naitwa Amina Msangeni. Ilitokea tangu mwezi wa 4 mwaka huu, walikuja katibu wapo UWT na kuna mwenezake anaitwa Tatu Wali, walitufuata kule, sisi tuko Kiluvya madukani. Walituambia watu kwenye biashara walitufuata, akasema jamani, kina mama kuna mikopo, cha msingi mtoe shilingi 10,000 10,000. Unaona? Sisi kina mama tukasema sawa, tutatoa hizo 10,000 10,000, tutapata lini? Toeni 10,000 10,000, mtafunguliwa kwenye akaunti yenu CRNMB, mtapata hiyo mikopo. Kwa hiyo sisi tukachomoka tukatoa hizo 10,000 10,000. Cha ajabu tunashangaa mpaka hivi leo zile hela hamna. Na mpaka nakumbuka mheshimiwa ulifungua kikao hapa kuna siku moja cha chama, mheshimiwa Bwana Mbaruku. Nikaongea nikasema mheshimiwa, naomba tutatue ile tatizo. Mbona pesa tumezichanga 10,000 10,000, pesa sio bora tupati mikopo yenyewe hatujia kina mama. Mimi mmoja hapa naongea.
Mbaruku naye au?
Nilimtetea matatizo yako tukamwambia kina mama.
Haya, unatosha. Mwingine, karibu mama, karibu mamangu. Tunataka ushahidi wa kutosha ili mtu asionewe, si ndio? Nitasema kweli daima.
Asante meza kuu. Mimi naitwa Constancia Thomas, mjumbe shina namba 8. Mimi ninavyojua zile pesa mama anavyosema, hizo pesa tulikusanywa na mwenyekiti wa tawi la Kibamba na tukatoa kweli ile mchango na tukafungua akaunti ya pamoja, na tukiambiwa kwamba tunafunguliwa SACCOS, na mpaka leo pesa hizo hazijapatikana na hela hizo zimeshaliwaliwa na watu.
Asante mama, nashukuru. Sasa kwa taarifa ninazozipata kwamba katibu wa UWT alishakiri hilo jambo mbele ya mwenyekiti wa wilaya, si ndio? Wa kata, si ndio? Mbele ya mwenyekiti kwamba hizo fedha amefanyaje? Amekula. Sasa ninachoshangaa mimi, kwa nini huyo anaendelea kuwepo madarakani mpaka sasa hivi? Yeye pamoja na mwenyekiti anabebwa na nani? Nani anambeba huyo? Haya, CCM oye! Leo tumesema Mungu atafanyaje? Na kiziwi na kipofu. CCM